Hello, ni Kevin Msuya. Naomba subscribe, naomba like, naomba comment, naomba gusa click hapo subscribe, usisahau kubonyeza click ya subscribe. Ni Kevin Msuya Show, naomba bonyeza click ya kusubscribe. Wewe kama wewe, karibu kwenye Kevin Msuya Show uweze kusikiliza mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya uchumi, maendeleo, masuala ya kuaga umaskini, masuala ya utajiri, jinsi ya kuweza kutoka kimaisha, jinsi ya kuweza kuchenji familia yako, jamii yako na kila kitu. Ni wewe mwenyewe tu, jaribu kusikiliza, fuka kwenye mindset yako, jaribu kuseti mind ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanafanikiwa katika jamii yako. Kuna bango anasema kama wewe ulizaliwa maskini sio kosa lako, ila ukifa maskini ni kosa lako, na unaweza ukawa kwanza kabisa kuwa tajiri katika familia yenu ukipambana, tena ukipambana vya kutosha. So cha muhimu, hebu kuwa na ndoto kubwa kuliko hiyo hofu ulionayo. Kuwa na ndoto kubwa kuliko uoga ambao ulioweka kwenye mindset yako. Huo uoga ulioweka kwenye ubongo wako, huo uoga ulioweka kwenye moyo wako, hebu uondoe, afu weka ndoto kubwa, huku ukiamini kwamba hiyo ndoto kubwa lazima utafanikiwa. Utafanikiwa kabisa. Hebu tuangalie, jadili kidogo hivi, kama hatutaki kabisa kujaribu jambo lolote lile, vipi tunaweza tukatambua mambo? Hatutaki kujaribu, tutatambua mambo yapi? Tutayapataje? Kama hatutaki kuanzisha jambo lolote, vipi tutaweza kufanikiwa? Tutapata mafanikio makubwa? Hatutaki hata kukosea, tunaogopa. Tunaogopa kukosea. Tutajifunza nini? Tutapata funzo gani? Kama tunaogopa, kama tuna hofu, ndoto zetu zitafanikiwaje? Malengo yetu yatafanikiwaje? Tutapata mafanikio makubwa vipi? Hatufanyi jambo lolote lile, hatuchukui vitendo vyovyote vile, vipi tutafika mbali? Tutafanikiwa kweli? Hatupambani na fursa, hatuchezi na fursa, mafanikio tutayapataje? Tutawezaje kufanikiwa? So cha muhimu, ili uweze kufanikiwa kwenye hilo jambo na uweze kuacha kujadiliana nao maswala, hebu jaribu kuiruhusu hiyo ndoto yako iwe kubwa. Ndoto yako yani ndio hiyo kubwa kwenye hiyo moyo wako, iwe kubwa kuliko hofu ulionayo kwenye hiyo moyo wako. Iamini kabisa ndoto yako kwamba nitafanikiwa na nitamiliki kitu fulani. Jaribu kuipa chance ndoto yako hiyo kabisa. Achana kabisa na huo uoga. Achana na huo uoga wa kuogopa kuanzisha jambo lolote. Achana na huo uoga wa kufanya au kutokuchukua vitendo. Achana na huo uoga wa kutokuchukua fursa, kutokuchukua hatua, kutokucheza na nafasi ambazo umezipata. Uoga wa kuanzisha jambo lolote, hebu achana nao kabisa huo. Hiyo hofu hebu ipige chini. Cheza na fursa. Unaogopa kujaribu jambo lolote lile, una hofu. Hofu ya nini? Weka ndoto kubwa, afu jaribu kupambana. Weka vyote pembeni hivyo hapo. Piga chini afu weka ndoto kubwa mbele. Hebu jaribu kuachana nayo maneno ya kusema utakosea, uta nini. Hebu jaribu kuachana na maneno hayo, maneno ya kukatisha tamaa yaweke chini. Maneno ya kushindwa hebu yapige chini. Maneno ambayo ni ya ovyo, maneno ambayo ya kishamba yaweke chini kabisa hayo maneno, yapige chini, weka pembeni, weka maneno mazuri. Usiweke maneno ambayo ya kujiuliza eti nitafeli, eti labda mimi siwezi, labda ni riski kubwa kwa upande wangu, labda sio riziki yangu, labda sina bahati, sina ujanja, sina elimu yoyote na ujuzi kuhusiana na hiyo hapo, sio riziki yangu kabisa. Unajiuliza hivyo, nitafilisika, nitaangukia pua. Hebu achana nao maneno kabisa. Weka maneno ambayo ya kushawishi wewe, maneno ya kupambana, maneno yenye nguvu, maneno yenye afya, maneno ya kuwasha moto, maneno ambayo yatafanya uweze kutimiza ndoto yako kwa gharama yoyote vile pale. Maneno yatakufanya uwe na amani ya mapambano ya ndoto yako. Hebu jaribu kutanguliza mambo. Kuwa na ndoto kubwa. Kuwa na ndoto kubwa, na uzuri wa hiyo ndoto wewe ianzie chini. Ianzie pole pole hiyo ndoto yako. Peleke pole pole, kidogo kidogo hiyo ndoto ipambanie. Cha muhimu tu fanya kazi kwa bidii, bidii ya kazi ya kutosha yani. Na usiharakie maisha, usiharakie faida, mafanikio ya haraka eti umeanza biashara mapambano yako leo kesho unataka ufanikiwe. Hebu jaribu usiharakie. Wewe vuta subira, pambana vya kutosha. Yes, pambana, bidii ya kazi. Ishu ni kufurahia, furahia hayo mapambano yako. Furahia huo mpambano wako na huo uvumilivu wako mkubwa wa safari ya mafanikio yako. Hebu jaribu kufurahia tena vya kutosha. Jaribu kupambana. Wewe ishi tu, mtangulize Mungu mbele, huku ukivuta subira kwamba mambo yako yanakuja, siku yako iko njiani inakuja, siku yako yaja, ila unapambana, unang'ang'ana na ndoto yako kubwa kabisa.
Kama usithubutu kabisa kukata tamaa, usithubutu kabisa mpaka pale wewe utakapoiona ile ndoto yako sasa ipo katika uhalisia, imekuja ndoto yako imekuwa kweli katika maisha yako ya uhalisia. Jaribu kuweka hiyo kwenye mindset yako. Usikubali kukata tamaa mpaka ndoto yako unaiona kabisa kwenye uhalisia. Sio imebaki kwenye mindset mpaka unakufa nayo unazikwa nayo. No. Ndoto yako ione kwenye uhalisia. Ulisema nitakuwa doctor, umekuwa doctor. Ulisema nitakuwa engineer, nimekuwa engineer. Nitakuwa mwalimu, nimekuwa mwalimu. Nitakuwa nurse, nitakuwa tajiri, umekuwa tajiri kwenye reality, kwenye maisha halisi. Japo ilianza kwenye ndoto. So cha muhimu mjaribu kupambana uhakikishe ndoto yako mpaka inakuja kuwa kwenye maisha halisi. Cha muhimu wewe pambana sana. Wewe issue tu, acha kelele. Acha kelele, acha kuitangaza ndoto yako kila mahali tu kwa sababu unaipambania kuitangaza kila mahali. Cha muhimu wewe watese na ukimya wako. Kuwa mkimya, pambana vya kutosha, bidii ya kazi. Kuwa mkimya huku ukivuta subira, na wao wakivuta subira, wakisubiri kabisa kwa hamu na mali, waone bidii yako jinsi unavyopata mafanikio huko baadaye. Mafanikio yako ndio ya kutangaza, yapige kelele kila mahali, ya kusifie kila mahali. Mafanikio sio wewe ujitangaze. Ndoto uliyoiweka itimie, iende ikawatangazia watu huko mbeleni, pige kelele watu wafurahie. Hem, jaribu kuficha maisha yako binafsi katika siri, iweke katika siri au maisha yako binafsi yafiche kabisa, ficha kabisa. Ila cha muhimu unachotakiwa ni kufa kwa kuacha kumbukumbu isiyofutika kamwe kabisa. Kufa kwa kuacha historia isiyofutika kamwe. Kufa huku umeacha motisha, umeacha hamasa kwa watu wengine, yani ambao haitakayofutike. Unakuwa mfano. Hiyo cha muhimu weka kwenye mindset yako hiyo hapo. Sio kwamba unakufa huku umeacha ndoto ambazo za alinacha, ndoto ambazo hazitimii kamwe. Uliwadisia tu wajukuu zako na watoto wako na wanani, lakini hizo ndoto za alinacha, ndoto za bunwasi, ndoto ambazo haziwi za kweli kamwe, hazijatimia. Umeziacha juu juu, umekufa nazo. Hebu jaribu kuzipiga chini hizo ndoto yani. Pambana vya kutosha yani. Huku ukiwa unatambua kwamba kama hutochukua riski kubwa, na hiyo riski ukaifanya kama ndiyo njia na ndio fursa ambayo inaweza kufanikia, ikakufanya ukafanikiwa maishani mwako. Tambua kabisa hapo. Basi wewe unachotakiwa utambue kwamba utaajiriwa, utafanya kazi, utatoa jasho, utalipwa mshahara kutokana na kufanya kazi kwa wale watu ambao wameiwahi na kuchukua fursa na kucheza na fursa mbalimbali kwa kutake riski kubwa na kupambana. Sasa watakuajiri na watakupelekesha wanavyotaka, watakupangia kila kitu wanachotaka ufanye. So wewe tayari so umekataa kutake riski kubwa, wao wametake riski kubwa, sasa wanaenda kukuajiri wewe. Kuwa tayari kuajiriwa na usilalamike mshahara mdogo, usilalamike sijui nanyanyaswa, usilalamike napelekeshwa, sijui masharti nimepewa, usilalamike kwa sababu umekataa kutake riski kubwa. Lakini ukisha take riski kubwa, maisha yanakuwa sherehe. We ndoto kubwa mara zote hufanikiwa. Amini kabisa hivyo. Ndoto kubwa mara zote hufanikiwa. Na sababu gani? Wewe unachotakiwa ujue kwamba ipo siku uhalisia wako utakuwa bora kuliko hiyo ndoto yako, kama unapambana tena vya kutosha. Wewe amini kabisa, kila ndoto kubwa ilikuwa na mwanzo mdogo kabisa. Mwanzo ulianzia chini kabisa. Ndoto kubwa yote ile pale ilianzia chini kabisa, kidogo kabisa. Na kila stori za mafanikio makubwa ambazo zipo zilianza na ndoto kubwa. Kwa hiyo ili wewe kuhadisia mafanikio yako lazima uwe na ndoto kubwa. Ni Kevin Msuya, naomba usubscribe.